Mshangao, nikamwita shangazi. Shangazi, kimya. Shangazi, kimya. Shangazi akawa ameendelea kuingiza kichwa chake kwenye kile chungu bila kunijibu chochote. Nikaita tena kwa mara mbili mbili, lakini hali ikawa vile vile. Nikajiuliza, ina maana shangazi hanisikii au? Nikawa napiga hatua kumsogelea shangazi pale kwenye kile chungu. Kabla sijamfikia, shangazi akatoa kichwa kwenye kile chungu, akaanguka chini, akapoteza fahamu. Nikamsogelea haraka pale chini, nikaanza kumtikisa kumwamsha. Shangazi kimya. Shangazi, shangazi, kimya. Sauti yangu ya kuita shangazi mara kadhaa bila kuitikiwa ikawainua wale wamama waliokuwa jikoni na kuwafanya waingie mule ndani ya ile store, huku wakiuliza kwa mshangao, vipi? Nikawaambia sijui, nimeingia humu nimemkuta shangazi akiwa ameanguka hapa chini. Wale wamama haraka wakamsogelea shangazi, wakamfungua lemba alilokuwa amejifunga kichwani. Kisha wakaniambia, hebu tusaidiane, tumbebe, tumtoe, huku jikoni kuna moshi mwingi. Nikawaambia sawa, lakini ngoja tuite watu tuongeze nguvu. Wakati nasema vile, nikawa napiga hatua, nikatoka nje ya jiko, nikaita ndugu zangu wawili wa kiume, wakaja, tukambeba shangazi, tukamtoa nje ya jiko. Tulivyomtoa, wamama wakaongezeka, wakawa wamemzunguka wanampatia shangazi huduma ya kwanza. Shangazi akiwa bado hajazinduka, mimi akili yangu haikuwa pale. Akili yangu ilikuwa kule kwenye kile chungu nilichomkuta shangazi ameingiza kichwa anachungulia. Nikawa najiuliza shangazi ameona nini mule kwenye kile chungu, na je, kuzimia kwake kumesababishwa na alichokiona kwenye kile chungu? Nikajiuliza, bibi alikuwa akisisitiza kusema uvu, na wale wa mama waliniambia uvu maana yake ni chungu cha kichawi. Ina maana kile chungu alichoingiza kichwa shangazi ndio chungu cha kichawi. Basi nikawa najiuliza maswali huku nimesimama pembeni ya wale kina mama waliomzunguka shangazi kumpa huduma ya kwanza. Nikajiambia inabidi niende kwenye kile chungu kwenda kuchungulia nione kuna nini. Nikajiambia ina maana shangazi na yeye ni mchawi. Maswali kichwani mwangu yakawa ni mengi sana. Nikaanza kuona kuwa kile nilichokiona kule kwenye mwanandani ya kaburi la bibi nikiwa nimelala, kuna uwezekano mkubwa sana kikawa sio ndoto, kikawa ni ukweli mtupu. Nikajiuliza kama ni ukweli, kwa nini mimi? Kwa nini mimi ndio niwe naona kile nilichokiona? Nikajiuliza kile nilichokuwa nakiona na kukisikia mule kwenye mwanandani ya kaburi la bibi kimetakiwa nikione na kukisikia mimi tu au ni vipi? Ni kwa nini nikione mimi? Nikajiambia hapa nitajiuliza maswali mengi sana yasiyo na majibu, ili niweze kupata majibu ya hili tukio la shangazi na nipate majibu kuwa kile chungu kilicho mule store ndio uvu kama nilivyomsikia bibi akisema. Basi ni lazima niende nikaangalie mule ndani ya kile chungu. Basi wakati watu wote Wakiwa bize na shangazi pale nje ya jiko, mimi nikaanza kutafakari ni namna gani nitaweza kuingia mule ndani nikaangalie kile chungu kuna nini ndani yake. Wale watu walipomaliza kumpa huduma ya kwanza shangazi, mimi taratibu taratibu nikachomoka, nikaingia ndani ya jiko, nikaelekea store. Nikapiga hatua nikakisogelea kile chungu kwa karibu kabisa. Nilipokisogelea nikawa nakiangalia, nikajiambia hiki ni chungu cha kawaida au ni uvu? Nikajijibu ili kupata majibu ya hiki ninachojiuliza, inabidi nichungulie. Nikakisogelea kile chungu, nikajiuliza, nikikichungulia sitopata madhara kama aliyoyapata shangazi. Nikajiuliza, madhara aliyoyapata shangazi ni kuzimia tu, na je, atapona au? Nikaanza kupata woga kuchungulia kile chungu. Nikajiambia hapana, inabidi nimuulize kwanza shangazi kuhusu hiki chungu kabla sijakichungulia. Inabidi nimuulize kwa nini baada ya kukichungulia akaanguka na kupoteza fahamu. Basi nikaishia kukiangalia tu kile chungu kikubwa mule store kwa macho. Kisha nikapiga hatua nikatoka nje. Kutoka nikamkuta shangazi amezinduka. Watu wanamuuliza vipi, imekuwaje? Shangazi akawa anasema nipo sawa tu. Akaulizwa ilikuwaje? Shangazi akasema alihisi tu kizunguzungu ghafla, kisha akaanguka. Basi watu wakampa pole, kisha wakamwambia wamuingize ndani aende akapumzike. Shangazi akasema yupo sawa tu, atakaa pale pale nje kwenye hewa ili apate upepo, wasiwe na hofu, yupo sawa, hana shida. Akaambiwa sawa. Basi watu wengine wakatawanyika, wakaendelea na shughuli zao. Shangazi akabaki na ndugu wawili ambao walikuwa ni wamama, wakawa wamebaki naye pale nje ya jiko, wamekaa kwenye mkeka. Shangazi amepumzika kwa kuegemea ukuta wa jiko. Nikajiambia kwa hapo shangazi alipo siwezi kumuuliza kwa sababu yupo na hao ndugu. Nikimuuliza kuhusu kile chungu wanaweza wakasikia mazungumzo yetu. Swala hili inabidi nimuulize tukiwa sisi wawili tu, mimi na yeye. Basi nikaondoka nikarudi mbele kule kwenye turubai la matanga ambapo wanaume wengi ndipo walipo. Basi nikakaa kule nikawa napiga stori na watu wengine. Nikawa napiga stori, lakini akili yangu yote ilikuwa inamuwaza shangazi, tukio lake la kuzimia baada ya kutoa kichwa ndani ya kile chungu, lakini na kile chungu chenyewe. Nilikuwa nawaza na kujiuliza kuwa kile chungu kina nini ndani yake. Nikajiuliza sana bila kupata majibu. Basi nikazugazuga kupiga stori na ndugu na jamaa pale kwenye turubai kwa muda wa kama dakika 40 hivi. Halafu nikainuka. Nilipoinuka nikaelekea kule jikoni kwenda kumwangalia shangazi. Kufika kule nikamkuta shangazi amelala, yupo peke yake pale kwenye mkeka aliyokuwa ametandikiwa ili apumzike pale nje ya jiko.
Alipokuwa amekaa na wale ndugu wa kina mama wawili. Nikajiuliza, shangazi amepumzika, nimwache? Lakini wazo likanijia kuwa pale pale shangazi alipolala ndio sehemu nzuri ya kwenda kumuamsha nizungumze naye, sababu yupo mwenyewe. Kwa hiyo nikimuamsha tutakuwa tupo sisi wawili tu. Nikajiambia ninaweza nikakosa nafasi kama ile ya kumkuta shangazi akiwa mwenyewe. Basi nikapiga hatua nikasogea pale kwenye ule mkeka aliolalia shangazi, nikakaa pembeni yake. Nilipokaa nikamuita shangazi kumuamsha. Shangazi, shangazi, kimya. Shangazi hakuamka. Nikaongeza sauti kidogo, shangazi, kimya. Nikainua mkono wangu kumtikisa shangazi ili kumuamsha. Basi ile kumtikisa shangazi, shangazi akashtuka sana, akawa anapiga kelele. Mimi nikawa namshika kumtuliza, huku nikimwambia, shangazi, ni mimi Ndute. Shangazi, Ndute hapa. Shangazi akatulia, akawa anahema juu juu. Nikamuuliza, vipi shangazi? Shangazi akawa anahema juu juu. Akaniambia, Ndute, hebu niletee maji. Basi nikaingia jikoni, nikamchotea shangazi maji kwenye mtungi, kisha nikampelekea. Shangazi akayanywa yale maji. Alipomaliza kunywa, nikamuuliza, vipi, mbona kama umeshtuka sana? Shangazi akaniambia, hapana, nilikuwa nimesinzia, nimeota ndoto mbaya sana. Nikamuuliza, ndoto gani? Akaniambia, nimeota mama amenijia, anavua zile sanda tulizomvalisha, ananipa mimi nizivae. Nikamwambia, pole sana, itakuwa ndoto tu hiyo. Shangazi akaniambia kwa sauti ya chini, imenitisha sana. Nikamwambia pole sana. Shangazi akaniambia asante. Nikamuuliza shangazi, na vipi, ilikuwaje ukaanguka ukapoteza fahamu? Shangazi akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, kizunguzungu. Nilijisikia kizunguzungu ghafla, nikaanguka. Nikamuuliza shangazi, kizunguzungu? Shangazi akaniambia ndio. Nikamwambia, unajua wakati unaanguka mimi nilikuwemo humu store na nilikuona. Shangazi akashtuka kidogo, lakini akazuga ili nisimuone kama ameshtuka. Akaniuliza, ulikuwepo? Nikamwambia ndio, nilikuwepo. Niliingia nikakukuta umeingiza kichwa chako ndani ya chungu kikubwa kilichopo store. Nilipokuita hukuitika. Nilikuita kama mara tatu, lakini hukuitika. Halafu ghafla ndio ukatoa kichwa mule kwenye chungu, ukaanguka na kupoteza fahamu. Shangazi yangu akaniambia mule kwenye chungu nilikuwa nataka kukisafisha kile chungu. Sasa nilipoingiza kichwa ili kukiangalia vizuri ndani, ndio nikaanza kujisikia kizunguzungu kikali. Halafu ghafla nikahisi kupepesuka, nikaona kiza, ndio nikaanguka. Nikamuuliza shangazi, kwani kile chungu ni cha nani? Shangazi akaniambia kile ni chungu cha humu ndani, ni chungu cha bibi yako. Nikamuuliza mbona ni kikubwa sana, kinapikia nini? Shangazi akaniambia zamani kila nyumba ilikuwa ni lazima uikute na chungu kikubwa kama kile, na kazi yake kilikuwa kinatumika kupikia pombe. Kina zaidi ya miaka 40 kile chungu, ni cha siku nyingi sana. Nikamwambia shangazi, oh, okay, sawa. Shangazi akaniambia lakini nipo sawa tu, wala usihofu Ndute. Nikamwambia sawa shangazi. Mimi nikainuka nikaondoka na kurudi kule kwenye turubai. Kwa majibu yale ya shangazi nikawa nimeshahisi kuwa shangazi kuna vitu ananificha. Nikawa nimeanza kukiwekea mashaka kuwa kile chungu ndio uvu, ni chungu cha uchawi. Nikajiambia inabidi nifanye ninavyoweza na mimi nikachungulie mule ndani ya chungu ili nione kuna nini. Nikajiambia inabidi nitafute muda mzuri, muda ambao mule jikoni na mule store kutakuwa hakuna watu, ili niweze kuwa huru wakati nachungulia kile chungu. Basi nikajiambia inabidi nifanye hivyo. Nikaendelea na ratiba za pale nyumbani kwenye matanga mpaka kiza kikaanza kuingia. Tukawasha moto pale kwenye turubai kwa ajili ya kupunguza baridi. Watu wote walio pale kwenye msiba wakaja, wakawa wapo pale chini ya turubai kwa ajili ya kupata joto la ule moto. Basi watu tukawa tunapiga piga stori za uongo na kweli kama ilivyo kwenye mikusanyiko ya watu kama ile. Nikakaa pale, chakula cha usiku kikaletwa, watu wote tukala. Wamama wakakusanya vyombo, wakarudisha vyombo jikoni, kisha wakarudi pale pale kwenye moto kuendelea kuota moto na kupiga stori. Stori zikawa zinaendelea endelea. Mimi nikajiambia huu ndio muda mzuri wa kwenda kule kwenye store jikoni kwa ajili ya kwenda kuangalia mule ndani ya chungu. Basi nikazugazuga, nikainuka taratibu, nikatoka, nikapiga hatua, nikaelekea jikoni. Kufika kweli kule jikoni kulikuwa kumepoa, hakuna mtu hata mmoja, pako kimya, kiza kimetanda. Taa ilikuwa inawaka ndani ya jiko. Nikafungua mlango wa jiko taratibu, nikaingia ndani ya jiko. Moyo wangu ulikuwa unaenda mbio kwa woga, lakini nikajiambia inabidi nichungulie, nijue kuna nini ndani ya kile chungu ambacho kilimfanya shangazi akazimia. Basi nikafungua mlango wa mule store. Mule store hapakuwa na taa, kwa hiyo nikalazimika kutoa simu yangu na kuwasha tochi ili niweze kuona. Nilipowasha tochi nikakiona kile chungu kilikuwa kipo kwenye pembe ya ukuta wa kile chumba ambacho ni store. Basi taratibu, huku nikiwa nina hofu, nikapiga hatua kukisogelea kile chungu. Nikasogea mpaka nikakifikia kile chungu. Kiurefu nikisimama, kile chungu kilikuwa kinanifikia usawa wa magoti, na kwa upana kile chungu kina upana wa saizi ya sufuria la kilo 10.
Ni chungu kikubwa. Basi nikajikaza, nikachuchumaa kama alivyokuwa amechuchumaa shangazi. Kisha nikaingiza uso wangu mule ndani ya chungu ili kuona kuna nini. Kuingiza uso, kulikuwa kuna kiza kikali sana mule ndani ya chungu. Sikuona kitu chochote. Kila nikikaza macho kuangalia, nikawa sioni kitu chochote. Nikawa naona kiza tu ndio kimetanda. Lakini nikawa najisikia kama uchovu mkali sana wa ghafla. Nikatoa kichwa changu mule ndani ya kile chungu. Nikajiambia, mbona hakuna kitu sasa? Nikainua simu yangu, nikamulika mwanga wa tochi ya simu mule ndani ya kile chungu ili nione kama kuna kitu. Lakini nikawa sioni kitu chochote. Nikaona ndani ya chungu pakiwa hakuna kitu chochote, chungu kikiwa kitupu. Basi nikatoa ile simu, nikaingiza tena kichwa changu ndani ya kile chungu. Kuingiza, hali ikawa ni ile ile kama ya mwanzo, kiza kikali sana, hakuna nilichokuwa naona. Lakini nikawa nahisi uchovu mkubwa sana, nikawa kama nasinzia hivi. Nikawa nataka kutoa kichwa changu ndani ya kile chungu, lakini kichwa changu kikawa kizito sana, nikawa nashindwa kukitoa, huku hali ya uchovu na usingizi mkali sana ikinijia. Nikajiwa na hali kama ya kusinzia. Kisha ghafla nikaona kama nipo kwenye chumba ambacho kina majiti mawili yaliyochomekwa ukutani yanayowaka moto, moto ambao ndio ulikuwa mwanga pekee ndani ya kile chumba. Kilikuwa ni chumba kichafu sana, kilikuwa kimejaa matandabui na vumbi. Upande mmoja ulikuwa una mwanga wa yale majiti na upande mwingine ulikuwa ni kiza. Nikaanza kupiga chafya sababu ya lile vumbi. Nilipopiga chafya tu, nikashtuka kuona kundi la watu wakiwa wanatokea upande wenye kiza wa kile chumba, watu ambao walikuwa na nywele ndefu chafu, huku wakiwa wamefungwa vipande vya kaniki kiunoni. Kukaza macho, nikashtuka kumuona baba yangu mzazi akiwa na minywele mingi na ndevu. Nikaita baba, baba. Wale watu wote wakaanza kufanya kama wanazomea. Oh, oh. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.